Kitabu sasa cha Silivia hiki kimekujaje? Mbona sioni maandishi? Mbona sioni maandishi yoyote hapa? Au sio chenyewe? Ila acha tu nikibebe.
Oya Silvia. Silvia. Oya wewe. Silvia! Tulia wewe. Tulia. Vipi mbona upo hapa?
Kitabu changu kiko wapi? Kitabu changu kiko wapi?
Kitabu manake we vipi mbona upo hapa kwanza? We vipi mbona unaleta mawenge babu?
Sielewi kitabu changu kiko wapi?
Kitabu manake nini? Mbona upo hapa kwanza?
Kitabu changu, nataka kitabu changu, nataka kitabu changu kiko wapi?
Oh, ujue usizingue. Afu hapa mbona kumefukuliwa hapa vipi?
Mimi sielewi, jamani, sielewi, nataka kitabu changu.
Oya nitakuzingua ujue. Nakuuliza hapa shida nini?
Sielewi, jamani, sielewi kitabu changu ndio ninachokihitaji.
Oya Silvia ujue wewe ndio unaotupoteza huko. Ushaelewa vizuri? Tushakuvumilia, yani inatosha. Imefikia mwisho. Twende tutaelewana vizuri huko camp huko. Twende zetu, usiniambie habari za kitabu hapa.
Kitabu changu.
Vipi wewe? We binti we mchawi wewe. Yaani upo hapa nakuuliza vipi hapo unaleta habari za kitabu? Kitabu kinafanya nini sasa hapa? Alafu nakuuliza vipi pale pamefukuliwa fukuliwa pale? Yaani angalia hata ufukuaji wenyewe ulifukuliwa pale. Twende zetu camp huko kwanza. Alafu ili begi nalo. Sijakuuliza wewe. Twende zetu huko. Oya Silvia. Leo nahitaji kujua ukweli wote. Usinifiche kitu chochote. Mpaka unaona nimekwambia hivi, ujue kuna mambo tayari naona siyaelewi. Sasa naomba usinifiche kitu cha aina yoyote. Hebu niambie, una agano gani juu ya kile kitabu chako? Yaani kuna kipi kinaendelea juu ya kile kitabu chako? Kwa sababu mimi nakumbuka nimekukuta pale umezimia. Na kustua na kuamsha, unakurupuka, oh kitabu changu. Donald yuko wapi? Baada ya kujua kwanza we mwenyewe pale imekuwaje na kuuliza kuna kipi kinaendelea mpaka upo hapa, unaniambia kitabu changu, Donald yuko wapi? Ah, Donald huyu hapa. Hicho kitabu chako tena. Hebu tuambie kwanza nini hatima ya kitabu chako?
Jamani, hivi badala tudili na mambo makubwa, nyewe mnaanza kudili na mambo ya Silvia. Hivi mnatambua sisi tulikuwa tuko wangapi na sasa tuko wangapi? Yaani badala ya kukaa na kuwaza kwamba ni kiasi gani tunawapata wenzetu, lakini nyewe mnaanza kudili na Silvia. Mwacheni bana a relax.
Baba unasema. Kwa hiyo wewe umeshakaa kujiuliza hata mara moja hicho kitabu kinahusiana na nini? Au ulishawahi kukaa kujiuliza kwamba kwa nini watu tunapotea? Kwa nini watu tunakufa kufa ovyo? Alafu unakaa una kazi ya kutetea upuuzi unaoendelea. Hivi unajua ndani ya hicho kitabu kuna nini? Inawezekana ikawa hichi kitabu ndo chanzo cha watu wanapotea potea ovyo. Watu wanakufa kufa tu ovyo. Baada sisi na wewe tuungane tujue nini hatima ya hicho kitabu. Wende ikawa ndo sosi na chanzo watu wakufa kufa tu ovyo.
Naombeni nyote hapa mnisikize kwa makini. Hakuna yeyote atakayetoka salama katika msitu huu mpaka kurasa ya kitabu changu itakapopatikana. Alafu saa hizi mnakaa kunilaumu mimi wakati mnafahamu fika mlichokifanya katika kitabu changu.
Isitoshe mpaka sasa kitabu changu sielewi kiko wapi.
Hicho ndio ulichouliza.
Yaani anaulizwa maswala mengine, anajibu maswala mengine. Kitabu na haya matukio yanayotokea yanahusiana nini? Tuambie basi, labda kitabu ndo sababu watu wanakufa kufa ovyo. Na kwa nini unakuja na vitabu vya ajabu ajabu wewe? Ili sio azimio letu. Nini tulichokuja kufanya? Na nini kinatokea? Unazingua bwana. Wewe vipi wewe?
Wewe. Wewe. Huyu ndo atakuwa anajua hiyo kurasa ya kitabu ilikokwenda. Sawa, kwani wewe utatueleza
Hebu tulia.
Sam,
kurasa ya kitabu iliweka wapi?
Hebu kwanza muache.
Huyu ndo atakayekuwa anajua kwa sababu ndo anatembea naye muda wote.
Muache kwanza. Muache kwanza bwana wewe.
Kwani vipi?
Oya Sam, tulia basi, tulia kwanza.
Wewe vipi nini wewe? Wewe sanyesha kuzingua vile vile mwanangu. Wewe vipi wewe?
Tulia kwanza mwanangu.
Unasemaje kwani?
Cool down kwanza mwanangu, au vipi? Weka ushe kwanza.
Oya.
Tulia mwanangu, tulia, nisikilize basi kwanza.
Oya nini babu, kaa kitako hapo.
Huyu atatueleza huyu.
Wewe tulia zako.
Usifanye mambo kama makubwa hapa.
Tulia mwanangu. Mimi atamalizana nao na ataeleza tu kila kitu. Kitabu manake nini? Yaani ataeleza kila kitu. Wala usijali wala nini. Si ndio
Na wewe jiangalie, tetea tetea ovyo. Unaona sasa?
ulivyotaka? Si ndio?
Sasa hapo niwaulize, mimi kosa langu nini sasa hapo?
Hujui. Kwa nataka kuniambia hujui kosa lako, si ndio? Hujui kosa lako? Yaani wewe hujui kitu gani kinaendelea jua iko kitabu. Kama unaelewa basi tuambie anadai kitabu chako kwa sababu ya hivi na tunakufa kwa sababu ya hivi. Mimi ungekuwa umeshaeleza kitambo, mbona yote haya yasingefikia kokote hapa. Unaleta depo za kujuana hapa.
Au wote ndo wale wale hawa, na ndio maana wanafatana fatana sana.
Ah. Atueleze basi. Sasa tuje ya kufa huku. Wewe vipi? Unatuletea uzuri hapa. Manda.
Oya.
Dogo. Wa vipi mdogo wangu?
Vipi babu, ongea.
Yes. Kufa.
Unakava kikatili mno.
Unataka, ndio? Ndio unavyotaka? Nakuuliza ndio unavyotaka?
Oya, kausha basi.
Nakuuliza ndio unavyotaka, si ndio?
Oya. Oya. Naona enda wapi?
Wewe unaenda wapi?
Nakuuliza ndio unavyotaka?
Oya, tulia basi. Oya, mwachie basi, mwachie kwanza.
Unaenda wapi bro?
Ah, si ndio unavyotaka?
Kausha.
Si ndio alivyosema?
Kausha kwanza, kausha kwanza, kausha kwanza. Kausha kwanza. Oya. Kakae basi.
Na hapa sasa nilipo sijui rafiki yangu cha mbele yuko wapi mpaka sasa hivi. Na muda mrefu kweli sijamuona. Mimi bwana, mimi nimesi kunywa uji nyumbani.
Sikiliza nikwambie mdogo wangu. Hapa kila kitu kinakwenda sawa. Na wewe yani nitahakikisha bora tukutangulize wewe, maana inaonekana kabisa kwamba hapa wewe ndio chachu ya sisi kupoteza uhai wetu. Yaani bora tukutangulize wewe, au sio wadau? Inawezekana yeye akafa ikawa nani, ikawa hali shwari.
Nishasema mimi tangu zangu nyumbani nikanywa uji tu.
Haya, kitabu. Sicho hapo.
Kitabu chakula nimekiokota, nimekisoma, lakini sijaona chochote wala hakuna taandishi hata moja.
Dada, kae pale.
Weka chini kwanza.
Kwa kwanza.
Dada ukimuuliza naona andishi lolote mwenzetu humo.
Si mnaona? Haya, huyo mwenyewe amesoma hicho kitabu chenyewe hakuna chochote.
Lakini nyewe mnakaa mnalaumiana tu. Baadaye tuwaze ni kiasi gani sisi tunatoka kwenye huu msitu au ni kiasi gani tunakaribiana na hilo lijitu huko. Tuanza kupigana sisi kwa sisi, kusababishana mambo yasiyokuwa, kuhusiana mambo yasiyofaa.
Hivi una akili timamu kweli zinakuingia? Una akili timamu kwenye kichwa chako? Ushaambiwa kabisa. Kitabu mwenyewe anakililia muda wote. Hivi unaweza ukalilia kitu ambacho hakina maana yoyote? Kingekuwa hakina maandishi kiunge unge nani? Sikiliza nikwambie. Jaribu kutumia brain.
Common sense.
Hiki kitabu kipo kitu kinaendelea. Kipo kitu ndani ya hiki kitabu. Haiwezekani kwamba kitabu hakina maandishi afu mtu aking'ang'anie. Inawezekana kabisa hiki kitabu ndo ikawa chachu ya matatizo haya yote yanayotokea.
Haiwezekani huyu hapa huyu asione afu aone maandishi.
Ndio maana nakwambiaje?
Na mwisho wa siku atatuambia kuna nini huko.
Ndio maana nasema
Yaani lazima atuambie.
Yes.
nobody who can escape from this mission. Ni lazima wote tuwe kitu kimoja. Tuhakikishe tunakabili huyo adui.
Nakie baki nini?
Anatuletea mambo ya kuetia hapa, anakuetia.
Nakie.
Anatuetia si?
Aektiwe jamani, tutaumia. Huyo aektiwe jamani, tuliangalie jamani.
Ah. Ah.
Kausheni, kausheni. Lazima hawezi. Anajua mimi namsumbua.
Tunasikia sauti, tunasikia sauti, tunasikia sauti.
Tulia.
Eh?
Tulia bwana. Tulia.
Acheni.
Oe.
Sasa nyinyi mnaenda wapi?